Si mwingine ni wako Mifupa Golden. Leo nikiwa Wiyoni Beach, kama unavyoona beach vile imetulia, na tulitarajia pengine ni beach tu ya watu kuja kuogelea peke yake, lakini la hasha, kumbe iko na mambo mazuri. Unaweza kuja hapa pia ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na ukaweza kuenjoy vizuri wewe na familia yako, wewe na watoto wako, ukafurahi na ukajienjoy sana. Leo nikiwa na mhusika mkuu wa mahali kama hapa. Ndugu yangu, vipi?
Poa poa, Fresh.
Mambo poa. Leo mimi na rafiki yangu hapa tumeona mahali pazuri pa kuja kutembea, ni hapa kwako.
Ndio.
Twaomba kufahamu kwa kina, mtu akija hapa ni huduma gani na gani anaweza kuzipata hapa?
Sana. Hapa ni Wiyoni Beach.
Ndio.
Wiyoni Beach tuna mahali petu tunaita Pambazuko.
Aha.
Pambazuko ambalo ni hili banda hapa.
Ndio.
Huwa hapa tunaweka activity kwa vijana.
Ndio.
Activity kwa vijana, tuko na bembea hapa.
Yep.
Yani kila aina bembea, mtoto akija na bembea, ni familia akija na mtoto wake ako na bembea, ana bembea hapa, yani haboeki.
Ndio.
Alafu tuko na kahawa, tuko na kibanda cha kahawa ambao kahawa watapata vishata, katai, yani zile snack za Kiswahili zile.
Ndio, ndio.
Alafu tuko na banda hapa ambao hili banda huwa tunataka kufanya restaurant, hatujafanya, lakini kwa sasa hii huwa tunakodisha watu, yani kama uko na birthday party utakuja hapa, kama uko na meeting utakuja hapa, ama ni family mwataka kuja beach, hamna mahali kwa kuketi kia, maanake saa ingine beach huonyesha mivua.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Yep.
Hapa pia tumeweka hapa kwa ajili ya hilo. Na
Na mtu kwa mfano amekuja na familia yake, kuna baadhi ya vitu atachukua hapa kwako, malipo yake ama chaji zake ni kiasi gani?
ndio malipo yake sisi kiti huwa tunakodisha kwa shilingi 50 kiti kwa masaa yote unavyokalia.
Kwa masaa yote ya mtu atakaokalia.
Alafu huwa tuko na maji, tuko na soda. Na kuhusu mambo ya chakula, hatufanyi chakula.
Ndio. Ndio.
Ukia unataka chakula, tutakufanyia sisi chakula.
Ndio.
Tuko na kila aina ya chakula, seafood, yani tunatengeza seafood sana hapa.
Seafood, msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, ambao kwamba amekwambia hapa ni kama utapata kalamari, utapata pweza, utapata kamba, kaa, samaki. Hizo ndizo seafood best, zinakupatia mihemko ama kukufanya uwe active zaidi kwenye mambo fulani ya kimsingi. Naam.
Ndio
Baada ya kupata vitu kama hizo ambavyo umeweza kuzitaja, na mtu pengine ni mgeni yuko Nairobi, pengine watazama video hii, ama mtu uko Malindi, Mombasa, ama uko nje ya nchi, ataka kufika mahali kama hapa, je, atatumia usafiri akiwa uko Lamu ama aweza kuja pia kwa miguu yake?
sana, ndio. We, ukia uko Lamu waweza ukaja kwa miguu mpaka hapa mahali, na ikiwa wataka kupanda pikipiki, tuko na pikipiki pia waweza panda, na pia tuko na donki wa pia utaka kuja waweza kazengia mtu wa donki akakupandisha ukaja.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Je, mko na namba zenu pengine kwa mna app yenu ambapo kama mtu akitaka kuwatafuta online aweza kuwapata kabla hajafika hapa akabuki pengine siku kama zile ambapo kwamba siku za sherehe nyingi za wageni wengi ili ataweza kufika hapa?
Ndio. Tuko na media kwa Google Map.
Aha.
Ukienda kwa Google Map ukisearch tu Wiyoni Beach, ukisearch Wiyoni Beach itakuleta mpaka hapa, kuanzia Lamu mpaka hapa 50 meter itakwambia.
Ndio. Yes.
Hiyo ndo tunatumia, utaona kona mingi ndani ya hiyo Google Map.
Mashallah, mashallah. Na utaweza kuona mambo mingi mnayoyafanya hapa. Asante sana.
Alafu kwa TikTok pia utapata Si Safari Adventure, utapata stori zote zetu za hapa.
Ndio. Aha. Ndio.
Ukienda kwa Facebook utapata Ibranto, utapata stori zingi za hapa.
Aha. Aha. Hi, hi. How are you? Are you really enjoy, huh? Are you happy for this place? Thank you. Kama unavyosikia wageni wetu pia wanasema they are very happy in this place.
Yeah, this they were my first client to use the kayak.
So very enjoy. Oh, mashallah, that's good. Okay, that's good.
Yeah, we can ask them how they feel, maybe how do you feel about the place?
That's good. That's good. No, no, no. But we have already asked them, how do you feel about this place? You are really enjoy?
Yeah.
Yes, I'm a journalist. Yes.
Oh, for which channel?
For a radio station, we call it Radio Lamu.
Oh, nice.
Yeah, I'm a TikToker. Yeah, yeah.
Okay.
I don't worry about that. I'm a presenter of Radio Lamu. We have a radio hapa. Yeah, I will show you if you want to see. Yeah.
Yeah.
Hakuna matata. So this is a short story in Wiyoni Beach. Kwa ufupi mtazamaji wangu, na tuko na dada yetu hapa na vijana wetu hapa. Valesa hapa naye leo amekuja. Mambo vipi? Umekuja hapa, ni mara yako ya kwanza kufika Wiyoni? Umeenjoy? Mpatie mic. Umefurahi kufika hapa? Shikilie tu. Umefurahi?
Nimefurahi tena sana.
Maji vipi, hauyaogopi kuogelea?
Ha, najua.
Unajua kuogelea kuswim? That's good. Na vijana hao umefurahi nyinyi kwa hapa? Mumeenjoy sana. So mnatamani mkienda kule muje tena?
Unawaambiaje watu wa nyumbani kama ni Kisumu ama ni Mombasa ama ni Nairobi, unawaambia wafanye nini? Waje ama wasije?
Waje.
Wafanye nini?
Waswim.
Wa enjoy.
Yeah.
Asante sana. Vanessa, una lipi la kuambia ma friends zako, wasichana wenzako pengine uliosoma nao, pengine ama wasoma nao bado wako kule Nairobi wakutizama sasa hii, unawaambia nini? Waambie Lamu ni tamu ama Lamu uionaje? Naam.
Lamu, like, it's the best place to visit.
Thank you.
If you want somewhere you can go and enjoy yourself, this is the place to be.
Thank you. Thank you so much. Hizo ni habari nzuri, njema, safi kwa watu wetu walioweza kufika mahali kama hapa. Wewe ambao kwamba uko Nairobi, uko Malindi, uko Mombasa, uko nje ya Kenya, umeona haya ndio mandhari bora best ya Lamu, umetamani kuja kutembea, usikose kufikia maeneo mazuri yenye mandhari bora kama haya. Si mwingine, msimulizi wako ni Awadh Hassan Awadh maarufu Mifupa Golden.